Ni jambo la ulazima. Falyafrahu ni amri, ni lazima tufurahi. Ikiwa wewe leo ukipata milioni 1 waweza furahi, vipi alokuletea dini ya Uislamu ikawa wajua Mungu wako ni nani, wajua kuswali, wajua kufanya amali zote, vipi kupatikana kwa huyu mtu kusikufanye wewe ukafurahi? Kisha siku hizi kuna fikra potofu, kuna watu wamezuka kuambia hata kama Mwenyezi Mungu anakuambia ufurahi, lakini kufurahi sio kufurahi kwa kuyafanya hayo mnayoyafanya. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni a'la, ajua, hakuna anayejua zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema al-yawma akmaltu lakum. Hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kunyamazia jambo lisilofaa? Hawezi. Allahu la yastahi anil haqi. Mwenyezi Mungu kitu kama hakifai ama hakina uhalali atasema tu hiki hakifai, msifanye. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum. Tena angalia alivyotumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama nahakum, yani mtume kama amekuambia hiki usikifanye, usikifanye. Vipi ambacho kwamba hujaambiwa usifanye useme hakifai? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuamrisha falyafrahu. Furaha ni aina nyingi, furaha zimegawanyika. Vipi leo wewe utafurahi na usioneshe hata kaifia, yani ukaonesha hata namna kwamba huyu amefurahi? Vipi leo wewe utamzawadia mtu zawadi kisha umuone hata haisi kamwe kama ampata zawadi, kesho utampa tena? Yaani mtu mmempelekea zawadi mathalan, shika zawadi ya Mercedes Benz ama shika hii Ferrari, kisha yule mtu umempa lakini haonekani tofauti yoyote, ni kama hujampa chochote. Moyoni mwako utahisi nini? Je, kesho ukiwa na kheri nyingine utampa? La. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa anatuambia furahini kwa fadhila, na miongoni mwa fadhila ni mtume kupatikana. Na Mwenyezi Mungu akasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, qul bifadlillahi wa birahmatihi. Miongoni mwa rehma za Allah ni mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni lazima tufurahi, na tukifurahi ni lazima tuoneshe namna, ama sivyo? Kama hivi kukaa kumsema mtume alikuwa hivi, mtume alikuwa hivi, mtume alikuwa na hiki, mtume alikuwa akifanya hiki, au kunaye anayefanana na mtume? Tukianza kumtaja sasa hivi mtume kuanzia kuzaliwa kwake, je, kunaye anayefanana naye? Tuseme mfano tu, ulida makhtunan. Nani katika sisi amezaliwa hivyo? Nani amezaliwa ametahiriwa katika sisi dunia nzima? Nani? Maqtu'a surra. Nani alizaliwa kitovu chake kiko sawa kama tulivyo sahi? Bali sote tukizaliwa tuna minyororo, sio? Mpaka ifanye kukatwa. Vipi mtu kama huyu isiwe hajabu kwetu sisi tukataja, tukamsema, tukawaeleza na watoto wakamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa waweza kaa ukamzungumza fulani, ukakaa ukamsema fulani, ukakaa ukamsema imamu fulani Ibn Kathira ama Ibn Taymiyyah alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Vipi Sayyidul Anbiya wal Mursalin asitajwe? Vipi Khairul Anami asizungumzwe? Vipi watu wasifurahikie kwa sababu yake? Mimi naona nikianza kuzungumza sitomaliza. Kwa hiyo naona muda umeenda. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kunufaika na vikao kama hivi, na tuwe ni wenye kumtaja sana Allah na wenye kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili na sisi atujalie miongoni mwa wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia nini kumalizia? Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, tutaka kuwa miongoni mwa ma'ahu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana.